Bado kuna changamoto nyingi sana kwa wafanyakazi kama kupata madhara kwa kutumia kemikali, lakini hakuna hatua za makusudi zinazochukuliwa kwa waathirika waliopata madhara hayo. OSHA inatoa elimu kwa wachimbaji wadogo na wakubwa pamoja na wajasiriamali ili kila mmoja atimize wajibu wake mahala pa kazi ili kuleta tija katika uzalishaji.
Sehemu ambazo OSHA amepita kama ni site ya ujenzi, huwezi ukakuta mfanyakazi bado ananing'iniza helmet kama mkufu, au huwezi ukakuta sehemu yenye kelele mtu ameacha kuweka nani masikioni. Lakini sehemu ambazo huo uelewa hamna, sehemu ambazo hatujapita bado hali sio nzuri.
Wadau wengi wanaona kuna haja ya OSHA kufika maeneo ya uchimbaji ambapo ndio kuna maisha ya vijana na wanaozunguka maeneo hayo yako hatarini.
Wafikiwe kwa utaratibu maalum, wapewe hii elimu, sio tu wale wamiliki na wafanyakazi wao na jamii zinazunguka ile migodi midogo midogo, kwa sababu kuna wananchi wengine wanaenda wanaiba labda mfuko ulikuwa umebeba kemikali.
Tuna swala la teknolojia upande mmoja ambalo kwa kweli bado ni tatizo kubwa sana kwa wachimbaji wadogo wadogo, na hasa tunaposhughulikia kwa mfano masuala ya mambo ya matumizi ya mercury. Matumizi ya mercury ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa teknolojia mpya hawa wachimbaji wadogo wadogo wanapata madhara makubwa sana.
Bado elimu zaidi inahitajika usalama na afya mahala pa kazi, na wadau kutakiwa kujiunga katika vikundi ili waweze kufikiwa kiurahisi.
Alafu pia tumejipanga na sisi tuweze kupata certificate za OSHA ili na sisi tuingie kwenye system ya wafanyabiashara aidha wa makampuni makubwa, na sisi tuende nao ili tuweze kuleta mchango katika taifa letu.
OSHA ina lengo la kuhakikisha usalama mahala pa kazi, na leseni ya OSHA inatolewa bure ikiwa umetimiza vigezo.
Anapewa maelekezo. Baada ya yale maelekezo anapewa improvement notice kwamba tunakupa sasa, tumeshakuelimisha, tunakupa improvement notice ya siku 14. Ukishatekeleza haya mambo tuite. Kwa hiyo kwanza, adhabu ya kwanza ni improvement notice siku 14. Ya pili ni adhabu za papo kwa papo, kwamba sasa wewe umekuwa mkaidi, tulikwambia improvement notice, tumerudi bado kuna watu hawa watano hujawavalisha labda helmet, tunakutoza shilingi 50,000 kwa kila mtu au watu watano ambao huja. Kwa hiyo utapata bili ya 250,000, kwa sababu wengine tumekuta umewaprotect, lakini wengine bado.
Hata hivyo, wafanyakazi wametakiwa kuwezeshwa kuunda matawi ya wafanyakazi na kupewa mafunzo juu ya usalama mahali pa kazi pamoja na kuwa na kamati za afya ambazo zitashiriki katika matumizi salama ya kemikali.